Kwa hata sisi inatakiwa tuwe watu wavumilivu, na kwenye uvumilivu kuna majaribu, na ndani ya uvumilivu kuna majibu makubwa, kuna majibu ambayo yatawafanya watu yawashangaze, yatawafanya watu yani yawe ni majibu ya tofauti. Kwa hiyo nina imani kwa wewe msikilizaji na mtazamaji, hapo ndipo ambako nilimpokea Mungu na Mungu akayatenda matendo makubwa sana kwenye maisha yangu. Leo nina familia nzuri tu yenye amani. Leo hata yule ambaye alikuwa anasema haufai kuwa mwanangu, leo na yeye yupo katika imani hii, anamsifu Mungu na akisema jina la Yesu linaweza, Yesu ndiye aliyemponya mwanangu. Kwa kuna wakati hata kama umeokoka, wewe ni mtu uliyeolewa kwenye familia, kwenye ukoo, wapi, jitahidi kuiombea tu familia, maana tunapookoka yale majini huwa yanarudisha vita kwa watu wetu wa karibu. Kwa hiyo nina imani ya kwamba unapookoka ukamwona mtu mwingine anakuletea vita, usikate tamaa. Hiyo ndio njia yako ya wewe kuvuka, hiyo ndio njia yako ya wewe kuweza kubadilishiwa maisha. Siku atakapoona umebadilishiwa maisha yako, umesimama vyema, hata yeye atasema nilikuwa nafanya makosa, na atakuwa wa kwanza kuomba msamaha ili na yeye umfundishe njia kwenye maisha yake. Kwa hiyo unapookoka, wewe ambaye umetoka kwenye matatizo, kwenye vita, kwenye shida nyingi, labda kuna mtu anaweza akawa anasema ilikuwaje sasa ukaacha mafuta kule? Yale mafuta niliyafata, na kuyafata niliyafata katika kurudi, nilirudi katika roho. Maana yake niliingia katika ulimwengu wa roho kufanya maombi ya kuyavunja, kuvunja ile chupa ya mafuta ili isiweze na kusimama kama uvuli kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nilitoka kwenye hiyo vita, nikafanikiwa, mpaka leo ninaishi na ninalitangaza jina la Bwana, huku nikiendelea kumshuhudia Mungu matendo yake makuu, wala sikuweza kupata dhara lolote, kwa maana nilisimama katika kumtafuta Mungu wa kweli, Mungu ambaye alinitia nguvu ya kuweza kuenenda vile ambavyo yeye anataka nienende ili akanifanikishe. Kwa hiyo naliinua jina la Bwana Yesu. Ninawabariki wale wote ambao nao ndio siku ya leo wanakwenda kuokoka, wanakwenda kukata shauri, wanakwenda kumtafuta Mungu, waachane na mambo mabaya. Na kuomba tu uwe mvumilivu, utulie, uache roho za mazoea, uone kwamba Mungu anaweza kufanikishia mambo yako yote. Yeye ndio anasema fedha na dhahabu na utajiri na heshima vyote vinatoka kwake. Kwa hiyo unapoingia kwa Yesu, cha kwanza utaonekana ni mtu ambaye umekosa kibali. Pili, utaonekana ni mtu ambaye hauna maana. Tatu, utaonekana ni mtu ambaye maisha yako wewe umeyatoa huko, wewe ni maskini. Lakini hakuna watu walio matajiri kama watu ambao wanamtafuta Mungu. Tajiri wa kwanza, Mungu atakupa hekima, na hekima itawaleta watu kutoka sehemu mbalimbali. Na ndio maana Suleimani alipopewa hekima, hata yule malkia wa Sheba alitoka kuja kumtazama kwa ajili ya hekima yake. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye unataka kumuona Mungu kwa viwango vya juu, utulie ndani ya kanisa lako, mtafute Mungu kwa kumaanisha, maana kama yeye anasema wanitafutao kwa bidii ndio watakaoniona. Umtafute Mungu kweli kwa bidii, uache mazoea, usiwaone watumishi wa Mungu kama mashemeji, kama marafiki, kama kaka zetu. Muone mtumishi wa Mungu, muheshimu, usimtazame kwa maisha yake alionayo. Mimi nakumbuka nilikuwa natumika maisha magumu na kwenda namuombea mtu ana maisha yake. Mungu ni mwaminifu. Wale wale ambao walikuwa wananitia moyo wanazidi kunitia moyo. Mungu kwenye maisha yako omba sana akupe, unapotoka ndani ya maisha magumu, hasa maisha ya giza, akupe marafiki ambao watakuwa ngamia. Asikupe punda wala asikupe farasi. Farasi ni wanaenda kwa kasi, lakini kuna wakati wanaishia njiani. Akikupa ngamia hata jangwani, ngamia anapokunywa maji, sifa yake ya kwanza, anatembea kwa muda mrefu. Kwa hiyo akikupa marafiki ngamia, utafika kwenye safari yako ya wokovu. Nazungumzia safari ya wokovu au maisha ya kiroho. Tofautisha maisha ya kiroho na mwili. Mwilini unaweza ukafanikiwa, lakini rohoni pia usifanikiwe kwa sababu ya jinsi utakavyojiweka mbele za Bwana au mbele za Mungu. Kwa hiyo ubarikiwe kwa kusikiliza na kutazama ushuhuda huu. Mungu akuinue.
Mungu asikuache mwaka huu, maana ndio tupo kwenye mwaka mpya na ushuhuda huu ni mpya kabisa. Mungu akusimamie, akupambanie katika mateso yote. Lakini pia kwa wewe ambaye unapenda kuona pia nguvu ya Mungu zaidi, penda kusoma neno, penda kufanya maombi. Sio lazima ulazimishwe kumfunga kufanya maombi. Kuna watu leo kutoka kwenye vifungo vigumu mpaka ulazimishwe kufunga. Hebu msii Mungu tu unapookoka au Roho Mtakatifu akujaze nguvu uweze kutembea na mkono wake siku zote. Nataka tu nikuache na maandiko machache ambayo yatakusaidia. Haya yalinisaidia mimi wakati namtafuta Mungu. Nilikuwa namsihi sana Mungu wangu asinyamaze. Nilikuwa namsihi sana Bwana kwenye maisha yangu na mimi anitetee. Huenda ni binti unapitia wakati mgumu, unapitia matatizo mengi, umeokoka. Usikate tamaa. Wakati wa Mungu kutenda ni wakati ambao umeshasahau kabisa kwamba niliwahi kumuomba Mungu jambo fulani, na unakuja kutendewa wakati ambao hakuna mtu anayeweza kutegemea kwamba utatendewa. Kwa hiyo nataka nikuache na maandiko machache, pia nikuache na kitu kimoja ambacho kitakusaidia mwaka huu, kitakupeleka kwenye maisha yako unayohitaji kuvuna baraka. Kwenye kuvuna baraka kuna machungu, kuna machozi. Kwenye kuvuna baraka au mibaraka ya Mungu kuna matatizo, kuna kuonekana hufai, kuna kuonekana huwezi, kwa sababu utavuna baraka ambazo wengine hawajaandaliwa kuzivuna, utavuna wewe ili uweze kuandaa wengine nao kuvuna. Kwa wewe unayependa kusoma neno, utasoma kitabu cha Zaburi ya 35 ule mstari wa 22. Mungu wangu nilimlilia nikiwa chini ya kuzimu, lakini pia nikiwa napitia kwenye matatizo. Inasema Zaburi ya 35 mstari wa 22 inasema ya kwamba E Bwana usinyamaze, E Bwana usiwe kimya. Utakaposoma andiko hilo mpaka utakapofikia kusoma, wewe unayependa kusoma Biblia utagundua ninamaanisha nini. Namaanisha ya kwamba kuna watu wanahisi Mungu amenyamaza kwenye maisha yetu. Bwana hajanyamaza. Bwana bado anakutazama. Bwana bado anatamani akuone ili na yeye atende. Maana kinachomfanya Mungu kutenda kwenye maisha yetu ni uvumilivu. Ana alipovumilia kutukanwa matusi mengi, Ana alivumilia, mwisho wa siku alipata kitu chema. Na hata Daudi alionekana mdogo, lakini aliweza kugombana na Goliati mpaka akamshinda. Ikafikia wakati akaitwa kuwa ni mfalme. Kwa hiyo hata wewe huenda unadharaulika kwa mambo yako ambayo unayapitia kwa sasa, kwa kuwa uko ndani ya wokovu, ukoo unakuona haufai, maisha hayaendi. Lakini ninakupa tu hiyo Zaburi ya 35 mstari wa 22 itakusaidia sana. Lakini pia Mungu huyu ni ahadi yake. Utakaposema ya kwamba Mungu usinyamaze kwenye maisha yangu, ukisoma kitabu cha Isaya 62 ule mstari wa kwanza, Bwana Mungu ni ahadi yake, anasema ya kwamba sitanyamaza juu ya Sayuni wala sitanyamaza juu ya Yerusalemu mpaka pale atakapoipata haki yake. Na kuomba usome maandiko hayo ili Mungu asinyamaze kwenye maisha yako na Mungu asikae kimya, akutetee. Anapokutetea Mungu, mwanadamu hawezi kusimama tena akasema ya kwamba mtu huyu asitetewe. Lakini pia kwa wewe ambaye unaokoka, hayo ni maandiko ya watu ambao wamo ndani ya Yesu, wanahisi Mungu amewasahau, Mungu amewaacha. Lakini nakusihi tu ya kwamba Mungu hajanyamaza kwenye maisha yako, na wewe muite, mwambie, kwa sababu ni ahadi yake pia kusema mkono wake sio mfupi na wala sikio lake sio zito. Kama sikio lake sio zito, ipo siku atakutetea kama alivyonitetea mimi, atakutetea kama alivyotetea wengine. Mungu atakusaidia kama jinsi alivyowasaidia watu wengine, na mkono wake utakuwa juu yako na sikio lake litafumbuka kusikia matatizo yako. Unayeomba, omba sana. Mungu Si kwamba ni kiziwi, anasikia na anasikia vyote unavyoviomba, lakini inategemea wewe kama wewe umeingia ndani ya wokovu. Je, una msimamo pia? Ukiwa na msimamo na Mungu wako kama Danieli. Danieli alionyesha msimamo mbele ya mfalme. Mungu alimtetea Danieli katika ngazi zote alizopitishwa. Kwa hiyo hata wewe kuna maisha unapitishwa, mengine ni vipimo vya Mungu mwenyewe, mengine ni vipimo tunaamini ya kwamba maadui huturudia. Baada ya Daudi kumuua Goliati, uzao wa Goliati pia uliendelea kumtafuta Daudi na vita iliendelea kupiganwa. Kwa hiyo hata we mwana wa Mungu ambaye umesikiliza na kutazama ushuhuda huu, kama una roho ndogo, hebu msi Mungu leo akujaze roho. Maana yake vita vyako unapokuja kuokoka mara ya kwanza haitoshi. Wengi tunasema msalabani yote yalikwisha pale Kalivari. Huwa hayaishi, bali tunaamini yameisha, huku tukiendelea kumtafuta yeye kwa bidii. Pia kwa mwaka huu nataka nikusaidie wewe ambaye unaokoka sasa, umeokoka, una miezi miwili umekata shauri, una miezi mitatu, una siku mbili. Watu wengi duniani huanza kujenga nyumba zao. Wanapojenga nyumba wengi wanafikiri watamaliza tu. Na wale wajenzi wanafikiri labda hawatowafanyia chochote kibaya. Lipo andiko moja ukisoma Luka Mtakatifu 14 kuanzia mstari wa 27, andiko hilo litakusaidia. Pale chini linazungumza ya kwamba je, ni nani ambaye akitaka kwenda kujenga mnara asiyeketi na kuhesabu gharama? Tunapojenga mnara ni katika ulimwengu wa roho, maana yake kuna vitu tunavijenga ili tuweze kuwajenga wengine. Sasa ukitazama katika mwili, wengi wamejenga nyumba, kuna wengine wameishia msingi, kuna wengine wameishia boma, kuna wengine wameezeka upande mmoja, kuna wengine wamehamia, wamefunika madirisha ya matofali wakahamia. Inategemea mwana wa Mungu, wewe unaanzaje wokovu wako. Unapookoka, jua kuna mizimu ya mababu, jua kuna roho za matambiko ya kwenu, jua kuna vitu vingi vitakavyokufuatilia. Kwa hiyo unapookoka, anza kuhesabu gharama. Mimi ninakwenda kuanza kujenga msingi. Je, nina uwezo wa kumaliza nyumba hii na kupaua? Pale mwisho katika andiko hili kuna wakati linasema ya kwamba mfalme mmoja alitoka kwenda kupigana vita, lakini akijitazama yeye ana watu 1000, huyu mwingine ana watu milioni. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu yule mfalme, mwisho wa siku akaamua kuomba ushauri na kuachana na vita. Hebu ninakuomba usiwe dhaifu, mtafute Mungu kwa viwango vingine ili aweze kukutia nguvu ya kuendelea mbele, na mwisho wa siku utashinda kama alivyoshinda Katrina. Leo anakushuhudia, unasikiliza na kutazama, utashinda na zaidi ya kushinda, kwa maana Isaya 54 inasema ya kwamba ule mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, na wanaopigana nawe hawatapigana nawe tena, hata mishale na mikuki inayorushwa haitakufikia tena. Kwa hiyo nina imani mwana wa Mungu umebarikiwa kupitia kipindi cha ushuhuda huu unayesikiliza na kutazama, na imani umejengwa kwa sehemu nyingi, na imani kama ulikata tamaa, ulianza kuingia katika mazoea ndani ya kanisa au kumwabudu Mungu, ulianza kuwazoea watumishi, ulianza kuzoea kazi ya Mungu, ulianza kuzoea vitu vingi sana ndani ya kanisa. Ninakuomba tu ubadilike ndani ya mwaka huu, umtafute Mungu kwa uchungu mwingi, umtafute Mungu kwa kumheshimu sana, ili naye aweze kukuinua katikati ya wengi, aweze kukupa jina jipya, aweze kukupa jina la sifa. Kuna watu hawana majina ya sifa, wana majina mabaya sana. Yaani jina lako limekuwa ni jina likisikika tu watu wanasema hilo jina halifai. Kwa Mungu akubadilishie, akupe jina jipya kabisa, jina ambalo litakufanya wewe kuonekana kuwa na heshima kila mahali unapopita. Mbarikiwe wana wa Mungu, ninashukuru sana, na Mungu akawainue akawashike mkono kwenye maisha yenu. Amina. Basi ninakuomba msikilizaji na mtazamaji ambaye umesikia ushuhuda huu, umekujenga kwa sehemu, umekuinua, umekubariki. Sasa ukaamua kukata shauri kumtafuta Mungu, urudi tena upya, uwe kama mwana mpotevu ambaye aliomba urithi kwa baba yake, akatoweka nyumbani, akaenda kutapanya mali mahali pambali.
Unatamani sasa urudi kwa yale ambayo unaona kabisa ya kwamba unashuhudiwa ndani ya nafsi yako, unashuhudiwa ndani ya roho yako ya kwamba umemwacha Mungu hata kwa muda wa mwaka mzima hujaingia kanisani, umetoweka kwenye kanisa lako, wachungaji wanakufuata, wanakuuliza shida ni nini. Lakini umeona kwamba kuna vitu fulani vilikuwa vinakung'ang'ania. Hebu kama kweli moyo wako unakusukuma, unasikia kutoka ndani ya moyo, maana yake kukata shauri kumtafuta Mungu ni maamuzi. Ninataka nikuongoze sala ya toba ili uweze kuanza maisha mapya katika Kristo, uweze kuanza maisha mengine tena katika kumtafuta Mungu, ili Mungu aweze kuachilia rehema zake, kwa sababu ni Mungu wa huruma, na anasema yeye ya kwamba afichaye dhambi zake hatapata, bali atubue na kuungama atapata rehema. Ninataka nikutoe katika kuficha dhambi yako, katika kuficha matatizo yako, katika kuona kwamba ulikuwa umetoka kinyume na Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, anatuahidi ya kwamba katika maandiko matakatifu kwamba dhambi zako zitakapokuwa nyekundu kama damu, yeye Bwana atazitakasa na kuwa nyeupe kama theluji. Maana yake ndani ya moyo wako, kama ulichafuka katika hatari fulani, ulipitishwa katika mambo fulani, ulijumuishwa kwenye matambiko nyumbani kwenu, kwenye ukoo, pasipo wewe kujijua, basi Mungu akakusaidie katika kuongozwa sala hii ya toba. Hapo ulipo, ninakuomba tu usikie kutoka ndani ya moyo wako, unyooshe mikono yako juu katika kusalenda, umwambie Bwana Yesu, sasa nimesikia neno lako, nimesikia ushuhuda huu, nimetazama, nimeona kabisa kuna mahali nilikosea, kuna mahali nilipelea, kuna mahali Bwana nimekuacha, kuna mahali nimeishi maisha yasiyofanana na wewe Mungu wangu, hata nimewafanya wengine wasiweze kuingia katika wokovu. Maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kumfanya huyu na yule kuona kwamba Mungu wangu hawezi kutenda kwa sababu ya matendo yangu. Hebu nyosha mikono yako juu ukiwa katika kuumia ndani ya moyo wako, ukiwa katika kuugua kabisa, ukihitaji sasa kuonja tena pendo la Yesu Kristo kwa mara nyingine. Ndiye maana damu yake ilimwagika pale msalabani, ni kwa ajili yetu sisi wanadamu, ili aweze kutufanyia ukombozi. Basi ninaomba unyooshe mikono yako juu, nikakuongoze sala ya toba popote pale ulipo, uweze kufuatisha sala hii kimoyomoyo, hata ukipenda kuomba kwa sauti unapokuwa chumbani kwako, sebuleni, mahali popote unapotazama na kusikiliza. Nina imani Mungu atasimama pamoja na wewe na mkono wake utakuwa juu yako. Basi ninaomba utamke maneno haya. Baba yangu uliye mbinguni, ninaomba unitakase kwa damu yako. Damu yako ya rehema ikanifungue tena. Huruma zako zikanitoe kwenye kitabu cha hukumu. Rehema yako ikanisafishe katika mwili wangu na roho yangu. Rehema yako ikaniinue, ikanitoe mahali nilipokuwa na kuniweka tena mahali pa juu katika kukutafuta wewe. Mungu wangu na Baba yangu, nilitembea kinyume nawe. Ninaomba ukanitazame Bwana. Nafsi yangu inarejea kwako. Lifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike jina langu katika kitabu ambacho kitanifanya kuwa mpya siku zote za maisha yangu ya kukupokea wewe Bwana. Ninaomba rehema zako zikasimame katika maisha yangu mapya haya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Amina. Mungu akubariki, akusaidie katika safari hii ya wokovu. Ninaamini sasa umeokoka, na ninaamini ya kwamba sala hii itakwenda kukusaidia kufika mahali fulani katika maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho yakisimama vyema, maisha ya kimwili huwa yanakwenda. Maisha ya kiroho yakiwa na misukosuko, hata maisha ya kimwili yanakuwa na misukosuko. Kwa majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu KATRINA Ramadhani, mtumishi wa Mungu niliyepitia mapito magumu, Lakini nikushauri, unapotaka kuukulia wokovu, kuna makanisa, kuna watumishi wapo wengi sana. Hebu jaribu kujiunganisha kwenye makanisa ambayo yatakufanya uweze kutembea katika kumjua Mungu, kwa sababu imani mtu anaweza akawa nayo na imani ikaisha, lakini ukimjua Mungu, Mungu atakusababishia mengi mema. Mungu atakutia ujasiri, Mungu atakutowesha kwenye zile zana za kuambiwa jisaidie, na Mungu atakusaidia. Mungu wetu hasaidiwi. Wengi walokole tuliokata shauri makanisani kumtafuta Bwana Yesu katika kweli imekuwa ni ngumu, kwa sababu tumekutana na washauri tena, wapo wainjilisti wa dunia hii na wanainjilisti wakisema ya kwamba jisaidie na Mungu atakusaidia, na ndiko unajikuta uliyekata shauri siku ya leo unakwenda kutafuta waganga, unakwenda kutafuta watu wa matambiko, unakwenda kufanyiwa vitu vya ajabu, kupuliziwa unga, kupuliziwa na nyoka, kuchezewa vitu vya ajabu katika koo zenu. Mwezi wa 12 watu wengi wanarudi sana nyumbani, wengine wanakwenda kusalimia kweli, lakini wengine wanakwenda kutambika. Pia nakushauri kitu kimoja, utakapofika katika kanisa, tulia, mtafute Mungu kwa utulivu. Watu wengi wanajua kumtafuta Mungu mpaka uwe na pesa. Fedha na dhahabu zinatoka kwa Bwana. Ukitulia na heshima inatoka kwa Bwana. Mungu atakupa heshima kubwa, atakuinua. Usiwaone matajiri wengi. Matajiri wengi wana matatizo sana, wanaumwa, wanateseka, wana shida nyingi, viongozi, kuna vitu fulani vinawatesa. Lakini wewe uliyekata shauri, usitazame mtu jinsi alivyo. Wewe mtafute Mungu katika kweli, ili na yeye akusaidie. Basi ninakuomba tu uweze kutembea katika kumtafuta Mungu. Mjue sana Mungu wako ili upate kuwa na amani, lakini pia upate kuwa na nguvu nyingi na hekima na mambo mengi mazuri yatakujia. Nikuombee basi neema ya Mungu ikakusaidie katika kumtafuta Mungu mwaka wote huu. Usiishiwe, usipungukiwe katika roho, ili uweze kusimama katika neema ya Mungu na katika huruma za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, ninawaombea wote ambao Bwana wamekata shauri siku ya leo kwa ajili ya kulitafuta jina lako, kwa ajili ya mkono wako kuweza kuwa juu yao. Ninaomba Bwana Yesu usiwaache, maana neema yako ndiyo itakayowasaidia kuweza kufika na kuvuka katika mapito magumu, ili waweze kuona mkono wako unawasaidia na kuwavusha katika mahali fulani ambako ni mahali wanashindwa, lakini wanahitaji mkono wako uwavushe. Baba, ninakuomba katete nao, kanene nao, kazungumze nao usiku, mchana, jioni, muda wote nena nao katika roho, fahamu zao zikawe mbele zako. Maana yake Baba, wauone utukufu wako katika kuanzia siku ya leo, walione jina lako linatukuka katika siku ya leo, ambao wote wamepokea wokovu, ambao wote Bwana wameamua kukata shauri ndani ya mioyo yao wakikutafuta wewe. Na kuomba Mungu usiwaache, uwashike mkono, uwapambanie, uwakumbuke katika maisha yao. Wala Bwana usiwe kimya, kwa kuwa ni wewe tukutazamae, ni wewe ambaye ulikutana na mtu mmoja aliyekuwa amepigwa na kuangushwa chini na wanyang'anyi, lakini walipita wachungaji, walipita Walawi, mtu yule hakuweza kukombolewa na watu wale, bali alikuja kupita Msamaria. Najua mimi ni Msamaria katika ulimwengu wa roho Bwana, nimepita kwa ajili ya kuwaokota wale wote walioanguka. Naomba Mungu sasa ukawagange moyo wao, ukawafunge jeraha, ukawapakae mafuta na divai, ukawafanye kusimama katika uwepo wako na nguvu zako. Najua utakapowashika mkono ukawapeleka katika nyumba ya wageni, maana yake nyumba ya wageni ni kanisa lako, watakwenda kutulia kule. Najua gharama zako Bwana umelipa, lakini naomba katika uweza na nguvu zako uwatazame katika ulimwengu wa roho, wasirudi nyuma, wala katika ulimwengu wa mwili wasirudi nyuma, wala visiwepo vikwazo vya kuwakwamisha. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Okay, haya. Namna hiyo mtazamaji mpendwa pamoja na msikilizaji, hakika umekuwa ni ushuhuda mzuri, ushuhuda ambao ninaamini utakuwa umekubariki sana hata wewe ambaye umeweza kufuatilia tangu ambapo tumeweza kuanza hadi sasa hapa ambapo inabidi tufike tamati kabisa. Na kama kawaida mtumishi wa Mungu huyu tukipata nafasi hiyo, wakati mwingine tutampatia muda, tutamtafuta tuweze kuzungumza naye kwa ajili ya mambo mengine. Tunajua ushuhuda wa miaka 11 hawezi kumaliza kwa vipindi hivi vichache. Wakati mwingine kama unaona kabisa kuna sehemu ambapo hatujamaliza, hatujagusia sehemu fulani, tutaendelea wakati mwingine. Lakini kwa leo inabidi tuishie hapo. Kama unavyotuona hapa, tupo kwenye kilima fulani Mwanza hapa, Rock City Mwanza, jiji la miamba, na hii ni eneo ambalo ni la uhalisia. Usije ukasema pengine kwamba ni eneo ambalo tumelitengeneza tu hivi. Ni eneo la uhalisia, tupo mlimani hapa na nimebarikiwa kweli kuwa mahali hapa na tumefanyia kipindi chetu cha mwisho hapa. Nimefurahi kuwepo hapa nikiwa na mtumishi huyu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na kwa kukubali kutupatia ushuhuda wako ambao naamini utawabariki na kuwabadilisha watu wengi sana.
Amina, amina, nashukuru sana, asante sana. Nami pia nimebarikiwa na nimefurahi.
Sawa, lakini wakati tunafika mwisho kuna vitu ambavyo ningetamani tuviweke sawa kabla hatujafunga kabisa kipindi chetu. Ulieleza kwenye ushuhuda wako kuhusiana na swala la kuzimu, lakini ukaeleza ugaibuni, ukaeleza na Freemason. Hivi vitu vina tofauti gani? Pengine kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kupitia ushuhuda wako, umeeleza ugaibuni, unaeleza kuzimu, Freemason. Hivi ni vitu tofauti, ikoje hii?
Hivi ni vitu tofauti, yani tunamaanisha ni kama ni vitu ambavyo inakuwa ni vitengo. Freemason ina mjumuisho pia na kuzimu kwa sehemu, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tunafanya kazi hizi za kuweza kuwatuma watu kule na kujua nini kinaendelea na wao kututumia watu kama msaada fulani ili kuweza kufanikisha. Lakini pia kuna ugaibuni na kuzimu. Ugaibuni mara nyingi wanatumika sana majini aina zote au majini ya ulimwenguni kote. Kuzimu hiyo inagawanyika kwenda kwenye gamboshi, kwenda kwenye sehemu ndogo ndogo za uchawi, mito, bahari, maziwa, ardhi katikati ya nchi pamoja na kwenye vilima.
Okay, kumbe ndio tofauti hiyo.
Ndio tofauti hiyo.
Sawa, nashukuru kufahamu hivyo. Lakini pia kwenye ushuhuda wako ulielezea mambo mengi na jinsi ambavyo mlikuwa mnawagusa watu wengi, mnaharibu maisha yao kwa namna mbalimbali. Lakini unaweza ukatukumbusha pengine kuna watu wa aina gani ambao mlikuwa mnashindwa kabisa kuwagusa, yani ni watu gani hawa ambao walikuwa hawagusiki kwa namna yoyote ile?
Watu ambao walikuwa hawagusiki, tukianza na watu wa Mungu. Watu wa Mungu, wewe ambaye unamtafuta Mungu, uwe na bidii na ujitahidi sana, mwili wako uwe na moto muda wote. Maana yake moto usioonekana utamfanya mchawi ashindwe kufanya mambo yake kwenye mwili wako au kwa watoto wako au kwa familia yako. Kwa hiyo watu wa Mungu hao tulikuwa tunashindwa kabisa kuwagusa, kwa sababu kila tunapomsogea tunakuta anawaka moto. Kwa hiyo sana sana ni watu wa Mungu na wengine sana sana ni watu wa Mungu, maana sehemu ambazo sehemu hizi za misikiti huku hapana. Huku tunagusa mpaka anayeongoza ibada. Kwa sababu unakuta huenda hajatulia, anaongoza ibada lakini bado ana mambo fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kuwagusa sana sana watumishi wa Mungu na yule mtu yeyote aliyefunikwa na neema ya Mungu au kwa sehemu fulani hamwabudu Mungu, lakini tayari kuna moto fulani upo ndani yake.
Aha. Amina. Lakini pia ulieleza kwamba kuna wakati ambapo walikuwa wanakutesa wachawi wengine kipindi kile, hasa baada ya kujifungua, adhabu za hapa na pale na mateso yalikuwa yanakuja kwako, lakini kwa wakati huo ulitueleza kwamba ulikuwa ni malkia kabisa na ulikuwa na cheo kikubwa. Hii inakaaje? Ina maana pia kuna uwezekano mtu wa cheo kikubwa akateswa na wachawi wenzake?
Uwezekano upo mkubwa sana, kwa sababu nilikosea, nilizaa na mwanaume wa dunia au binadamu wa kawaida. Kwa hiyo hakikuangaliwa cheo, iliangaliwa ile adhabu. Ndio maana sikupewa adhabu ya kifo, nilipewa adhabu nyingine kabisa. Adhabu hiyo ilikuwa ni adhabu ya kutumikia kifungo katika mateso. Mwili wangu ndio ulikuwa unapata mateso, mara operation inataka kufumuka, muda mwingine unapelekwa kabisa imefumuka kabisa tena inajiunga. Kwa hiyo hayo ndio mateso ambayo nilipewa, maana yake kiliandaliwa kifo, lakini nikatoweshwa kwenye kifo nikapewa adhabu tu kama hiyo.
Ulieleza pia kuhusiana na habari za watoto wako wa kijini ambao ulikuwa unajifungua kule. Unaweza ukatueleza habari zao kidogo? Hawa watoto Wapo huko kuzimu, wako wapi kwa sasa na ikoje kwa ujumla? Lakini pia kule connection yako na kuzimu kwa sasa ipo kwa namna yoyote ile ama ikoje?
Watoto na connection, na imani wale watoto walikuwa ni watoto ambao kuonekana ni ngumu, ila walikuwa wanaonekana wakati ambao mimi mwenyewe ndo naweza kuwaona, lakini kwa sasa hivi sina connection yoyote na kuzimu, na niko mimi kama mimi, na ninaendelea kuzidi kuweka ulinzi kwa watoto wangu au familia yangu isiingie tena kule wala isiweze kupata matatizo kule. Japokuwa wenyewe wapo, kuna wakati unapoingia sana kwenye maombi unaona kabisa kuzimu uliokuwepo, lakini unaipita kwa sababu tayari nimeshatoka kule, hata wao hawawezi kunisogelea, na hata yule bwana alishapata mtu mwingine, lakini naye ni wa duniani.
Okay. Wako kama wangapi?
Wapo kama wanne.
Aisee, sasa ushuhuda wako ni kama unatisha sana kwa kuna mtu amefuatilia hapa pengine anaogopa sana, kuna mambo makubwa umeyaeleza humu ni kama yanaogopesha hivi.
Sawa sawa.
Afanyeje sasa huyu mtu ambaye amefuatilia ushuhuda, anaona kama ameogopa hivi, anaona kama haujamsaidia ile umemtisha, afanyeje?
Huyu mtu ninachoomba asiogope na aone ya kwamba tayari nipo katika hali ya kawaida. Nina imani tu yeye amsimamie Bwana, asiogope kabisa, kwa sababu tuna jina lipitalo majina yote ambayo natufanya kusimama katika ujasiri mkuu. Kwa hiyo hata kama ni chumbani kwako, mama usiogope, baba usiogope, bali unapokwenda kulala omba Mungu, mwambie Mungu nisaidie kile nilichokisikia kisinitokee, maana kuna mtu akisikia ndio kinamtokea, akitazama ndio kinamtokea. Kwa hiyo unayeniona hapa, hata mimi nilipata ujasiri sana baada ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo na wewe nakuombea usiwe na woga wowote. Kama unamwabudu Mungu usiwe na woga, lakini kwa wale ambao bado kabisa hawajamwabudu Mungu ila wamesikia, ninawaombea tu Mungu awasaidie, waondoshee hofu, maana haya mambo yapo na yalinitokea mimi kabisa, na imani hiyo kwamba yapo, kwa sababu mimi ndiye niliyesimulia na mimi ndiye niliyetokewa na hivyo vitu tena live pasipo kuvichanganya changanya.
Kwa hiyo kwa sasa kuna amani kabisa huku.
Kuna amani kabisa, ninamshukuru Mungu, ninamtumikia Mungu kwa amani na kwa furaha, kwa furaha kubwa sana.
Kwa maana nyingine unataka kuniambia kwamba kwa yule ambaye ameogopa na anaona hivi vitu ni vya kutisha sana, na yeye akiamua kukuja kwa ajili ya kumtafuta Mungu kuokoka, anaweza akapata amani hiyo?
Amani hiyo ataipata endapo atatulia, endapo atakuwa na uvumilivu, kwa sababu hata leo unajua wokovu wa leo tunaupeleka wepesi wepesi kwa sababu watu wengi imani zetu zimeshuka, ila tunaamini kupokea kwa wakati huo. Yaani mtu anapokuja kanisani mwezi mmoja akatendewa, anaamini sana, lakini baada ya miezi mitatu miwili kuanza kuona majaribu anarudi nyuma. Ninakusihi tu usirudi nyuma, jua ya kwamba ndani ya majaribu tuna nguvu. Huwa napenda kuwaambia watu wote hata ninapokuwa kwenye makanisa, cha kwanza, jambo la kwanza, watu wa leo wanapenda kuruka namba. Maana yake tuna namba 1, 2, 3 na 4 na 5 mpaka 10, ila yeye atataka afike namba 1 arukie namba 3. Maana yake ile namba 2 aiache, yani avuke majaribu aende kwenye ushindi, avuke matukano aende kwenye amani, avuke dhihaka aende kwenye kusimama vyema. Kusimama vyema ni pale utakapojisimamia, ni ngumu, ni mpaka upite kwenye namba 0, 1 mpaka 10 ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo Wakristo wengi wa leo wanashindwa kwa sababu wameingiza vitu vingi, na wokovu wa leo umekuwa ni wokovu wa kistar, wokovu wa kiblazameni, kisistadu. Ndio maana wokovu wa leo imani zetu zimekuwa zinashuka sana. Sijaokoka muda mrefu, miaka mingi, lakini mimi ninavyojitazama naona kama nimeokoka muda mrefu sana. Kwa hiyo muda mwingine natembea kama wale watu wa zamani kabisa, ili kuweza kufanikiwa na kufanikisha kile ambacho wanatamani nifanikishe. Wapo watu wengi wanatamani mimi siku moja niwahubiri kama mchungaji wao. Sasa mimi nikiregea ni ngumu sana kuwaokoa. Ni ngumu sana. Ndio maana Yesu alivyokufa msalabani, right, Yesu angeliruka namba, sijui leo tungelikuwa wapi. Yesu hakuvuka mateso, alisema ngoja nikomae nayo ili niweze kuwaokoa wanadamu. Kwa watu wengi wa leo hawapendi sana kuingia ndani ya mateso, na imani zetu zinapungua pale tunapotendewa.
Baada ya miezi 6 unaona hakuna pesa, hakuna chakula ndani, unashuka imani yako. Lakini tukumbuke Yesu ni yule yule, Roho Mtakatifu ni yule yule. Mateso tunayopitia mtu wa wokovu ni yale yale, hasa unapoingia kwa mara ya kwanza katika kumtafuta Mungu. Sasa nimtie moyo mtu. Wachungaji wa leo wengi tunawatia moyo watu. Usimtie moyo, anapookoka mwambie kabisa kuna hiki kuna hiki, ila ukisimama utavuka.
Amina. Lakini kuna mtu labda pengine anaweza akawa amekata tamaa kulingana na yale ambayo umeyasema hapa, anaona mbona kama haoni upendo wa Mungu hivi, yani yote haya yanatokea, Mungu yuko wapi yani? Kwa nini asimtetee huyu mtu ambaye analiwa nyama, asimtetee mtu huyu ambaye anafanywa msukule, mtu ambaye anateswa na majini?
Sawa.
Kwa mtu yule ambaye hajaamua kumtafuta hata Mungu amfahamu, lakini amegeuka chakula ama muhanga wa hawa wachawi na washirikina, ni kama amekata tamaa hivi. Ni kweli Mungu hamuoni?
Mungu anamuona na Mungu huwa ni kwa wakati. Wakati wa Mungu ukifika kukuita, hata kama ulikuwa una roho ngumu, ulikuwa mbishi, ulikuwa una vitu vingi, unaona kwamba huwezi kuviacha, lazima tule wakati ukifika Mungu mwenyewe atakutetea. Japokuwa kila leo wainjilisti wanapita, manake mwinjilisti anapita ili kukuweka tayari kumtafuta Mungu kwa muda wote. Ndio maana mtu mwingine ambaye alikuwa bado hajafikiwa na mwinjilisti huwa anajitahidi akamtafute mwinjilisti, kanisa liko wapi? Maana yake wakati umefika sasa, hana mtu wa kumpa maelekezo. Kwa hiyo nina imani wakati ukifika kwa mtu kama huyu, kwa sababu tunachokizungumzia ni katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho unaweza ukafanyika msukule, katika mwili ukaonekana una maisha yako. Katika ulimwengu wa roho unaweza ukawa una magonjwa, katika mwili ukaonekana ni mzima. Lakini siku yale magonjwa sababu watu tunakuwa kama na remote. Yule ambaye ameshikilia remote ya magonjwa ana remote sasa. Ndio unashangaa kuna sijui bandama limefeli, figo lina nini. Yaani unaenda kupimwa unakuta una magonjwa yote. Unaona? Kwa hiyo cha ufupi mimi nimwambie mtu amtafute tu Mungu, aijitahidi. Unajua toka tuambiwe tutamtafuta Mungu maadamu mnapatikana. Ni toka tulipoifanya dhambi pale katika bustani ya Edeni, ndipo Mungu alikuwa anashuka mida ya jioni anasema na watu wake. Lakini Mungu alivyoona ya kwamba sasa inabidi mnitafute, ndio maana kuna kumtafuta kwa bidii. Kwa hiyo asichoke wala asiogope, bali ajue tu kwamba Mungu yupo na wakati wake ukifika Mungu atamuokoa. Walikuwepo majambazi wenye roho ngumu, lakini leo ndio wachungaji. Walikuwepo makahaba, lakini leo ndio watumishi wa Mungu. Yani walikuwepo watu wengi sana, ukianza kuwataja huwezi kuwamaliza. Lakini leo waliamua kukata shauri na wakamtafuta Mungu na wakaepukana na uoga kabisa, na leo wana ujasiri na wanampenda Mungu.
Tumalize kabisa hapa kwa kutukumbusha kwa sasa, tunafahamu tumekutana hapa Mwanza, lakini una huduma gani unayoendelea nayo pale kanisani? Lakini pia ulinidokeza dokeza nikasikiliza baadhi ya nyimbo zako. Utatueleza pia swala hili, lakini kwa ujumla kitu gani ambacho unaendelea nacho katika maisha ya kwa sasa?
Huduma nilionayo kwa sasa ni mtumishi wa Mungu. Natumika katika uimbaji cha kwanza kabisa, lakini cha pili Mungu alinipa huduma nyingine ya mahubiri au kulifundisha neno la Mungu, pia kuwaelekeza wengine kupitia neno la Mungu. Lakini huduma ninayoipenda sana sana sana, napenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji zaidi.
Sawa sawa.
Na mpaka sasa tayari nina nyimbo zangu ambazo naendelea pia kutunga. Nikiwa na watu wengi tu ambao wanahitaji nyimbo hizi wakifanya kazi pamoja na mimi. Pia niko naitumikia bendi ya Mlima wa Ahadi, Marafiki wa Mungu, nikiwa naitumikia bendi upande wa kusifu na kuabudu, lakini pia upande wa uimbaji wa nyimbo za bendi, nikimtumikia kwa njia hiyo zaidi.
Kwa hiyo unatunga na kuimba kabisa ama unatunga tu?
Ninatunga pia ninaimba, vyote hivyo Mungu mwenyewe ndiyo alinipa. Naweza nikatoa huduma ya maombi, ushauri na mambo mengine yote ambayo yanakuwa ni elekezi kwa mtu ambaye anahitaji kuhitaji mwanga, kwa sababu mtu anapotaka mwanga ni lazima umpe mwanga kweli. Kwa hiyo ninatoa huduma hizo na jinsi Roho atakavyonielekeza kwa yule mtu.
Amina. Mikoani, vijijini huko pia unafika kupiga injili ama ni mjini tu hapa?
Ninafika. Ninafika kabisa kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu tumeitwa. Ukisoma vitabu vya Mungu tumeambiwa vijijini na mjini. Japokuwa Yesu aliwaambia wanafunzi wake waketi mjini, msitoke humu mjini mpaka mtakapopokea nguvu. Kwa mimi na imani bado niko mjini, lakini ukiniita kijijini kuifanya kazi ya Mungu, ninakuja kuifanya kazi ya Mungu.
Hebu tumalize basi kwa mimi natamani sana umenigusa kwenye upande wa uimbaji hapo. Kama una wimbo, una chochote hivi cha kutuacha nacho. Unajua tumesikia mengi kwenye ushuhuda, wengine kama hivyo wameogopa. Hata tukisikia wimbo hivi sasa, umesema ni mwimbaji, hata utufariji kidogo wakati ambapo tunafika mwisho kabisa wa ushuhuda wetu.
Sawa.
Karibu.
Amina. Mimi nachotaka kumwachia mwimbaji ni wimbo wa mwaka. Mwaka mpya huu umeingia. Mwaka huu Mungu, wimbo huu nimeutunga nikiwa na mimi natamani Mungu anifanyie kitu ndani ya mwaka huu, asiniache. Wimbo huu nitauimba namna hii, na huu wimbo natamani nipate pia watu wa kufanya nao kazi kwenye huu wimbo. Ninakupa wimbo wa mwaka, mtazamaji na msikilizaji, ukutie moyo, ukuvushe kwa wewe ambaye ulishindwa mahali fulani, lakini huu wimbo utakusaidia sana. Ni kwa ufupi, ila utatamani usikilize zaidi sana. Huu ni mwaka nipeleke kwenye mafanikio yangu. Huu ni mwaka wa ushindi. Huu ni mwaka nipeleke kwenye mafanikio yangu. Huu ni mwaka wa ushindi. Huu ni mwaka nipeleke kwenye mafanikio yangu. Huu ni mwaka wa ushindi. Huu ni mwaka nipeleke kwenye mafanikio yangu. Huu ni mwaka wa ushindi. Huu ni mwaka nipeleke kwenye mafanikio yangu. Huu ni mwaka wa ushindi. Mwaka jana imepita kwa mateso. Mwaka jana imepita kwa matatizo. Mwaka jana imepita kwa majaribu mengi. Mwaka jana imepita kwa shida. Huu ni mwaka na kutabiria mama. Huu ni mwaka utaona mateso tena. Huu ni mwaka utaona nguvu ya Mungu. Huu ni mwaka wenye nguvu watashindwa, nawe utainuliwa, maana ulidharaulika. Huu ni mwaka nipeleke kwenye mafanikio yangu. Huu ni mwaka wa ushindi.
Yes, hakika huu ni mwaka wa mafanikio, huu ni mwaka wa kuinuliwa, huu ni mwaka wa baraka. Ukawe hivyo basi huu mwaka na wimbo mzuri kabisa huo. Wimbo huu ukitoka, mimi nakuahidi mtazamaji na msikilizaji utakuwa wa kwanza kuusikiliza. Kikubwa hakikisha unaendelea kufuatilia kupitia channel yetu ya Promover TV pamoja na redio wa shirika maeneo mengine popote kule, Morogoro Rise FM, Tabora kule, Mwanza, Njombe pia tunasikika Dar es Salaam na maeneo mengine pote ambako huwa unasikiliza shuhuda kutoka kwa Jacktan Msafiri. Ubarikiwe sana na utakuja kusikia pia na huo wimbo kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Na hadi kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa ushuhuda wetu, ushuhuda ambao hakika umekuwa ni ushuhuda mzuri, ushuhuda wa baraka. Na kutoka hapa mimi inabidi niseme bye bye kutoka katika milima mizuri kabisa hii ya Mwanza. Mwanza natamani kubakia hapa hapa lakini inabidi niondoke kwa ajili ya kutafuta shuhuda nyingine maeneo mengine. Na kama na wewe una ushuhuda ama kuna mtu unamfahamu ana ushuhuda, tafadhali sana tuwasiliane ili tuweze kumfikia, tuweze kusikia ushuhuda kama ambavyo tumesikia ushuhuda huu. Hebu imagine ni watu wangapi wamebarikiwa na ushuhuda huu, watu wangapi wanaenda kupona kupitia ushuhuda kama huu. Basi na wewe pia unaweza ukawa sehemu ya kuweza Peleka injili iwapo utanitafuta, ama pengine kama we mwenyewe una ushuhuda unaweza ukanitafuta hapo na mambo yakawa mazuri kabisa. Lakini pia mtumishi wa Mungu hapa ambaye tumemsikia, pengine unamhitaji aweze kukufikia, mawasiliano yake yapo, unaweza ukanitafuta na nikakupatia namba yake ya simu ukawasiliana naye, pamoja na wengine wengi ambao umewahi kuwasikia kwenye kipindi chetu cha ushuhuda unaohitaji. Wewe wasiliana na mimi tu, alafu nitakupatia tu, ukumbuke kwamba ni ushuhuda gani, ni nani unamhitaji na utaweza kukutana naye. Nikushukuru sana. Nina furaha sana kwa wewe ambaye umeweza kufuatilia mwanzo hadi sasa ambapo inabidi tufike mwisho kabisa wa ushuhuda huu mzuri kabisa. Sintosahau Kuzimu na Catherine. Ubarikiwe sana. Kwa wakati wote huo ulikuwa nami, jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa kiroho. Nikushukuru sana kwa muda wako na nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, shuhuda zetu mbalimbali, na Mungu atakubariki sana. Nambari ya simu ni hii hapa, naenda kuitaja kwa wewe ambaye unahitaji namba ya simu, lakini pia hii namba ya simu unaweza ukaitumia kwa ajili ya kusupport kipindi hiki cha ushuhuda kwa namna yoyote ile ambayo umeguswa, unatamani kutuwezesha ili kuweza kufika maeneo mbalimbali, unaweza ukatumia pia nambari hii hii. Namba ni ziko mbili, 0784 074 462. Hiyo ni Airtel, na namba nyingine ambayo ni Vodacom ni 0766 29 43 35. 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Hizo ndo nambari ambazo unaweza ukazitumia hapo. Na mimi nikushukuru sana sana kwa muda wako, ubarikiwe sana. Naamini kuna vitu vingi umejifunza kupitia ushuhuda huu. Uwe na siku njema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo endelee kukaa nawe wewe pamoja na familia yako. Barikiwa sana. Mimi naondoka hivyo nikiripoti kutoka kwenye miamba hii ya kujidaidai Mwanza, Mwanza Rock City. Inabidi niondoke taratibu. Uwe na siku njema.